Ya kuja kutueleza kuhusiana na jezi ya msimu huu.
Asante, tunaendelea. Ahmed. Simba! Simba! Simba!
Nasikia tu mwanangu, nikikosa hii maswali inabidi yawepo. Uchumaa low engo hiyo huwezi kupata hiyo shot.
Halo, halo, naomba tutulie. Zoezi linalofuata, tutulie.
Naomba tutulie, naomba tutulie.
Zoezi linalofuata ni uzinduzi wa jezi. Ahmed.
Naomba tutulie.
Tunaenda kuzindua jezi, tutulie. Karibu
Simba! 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 Ngorongoro!
Experience
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku njema ya leo, kwa kuwa bila yeye tusingekuwa mahali hapa. Ametuwezesha tumefika hapa wote kwa pamoja tukiwa buheri wa afya na wenye sia njema. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele.
Mpo tayari?
Tupo tayari.
Nakushukuru sana msemaji kwa kunipa nafasi hii leo, ikiwa ni siku adhimu na siku ya kipekee kwetu Simba, kwa wanasimba wote na kwa klabu yetu, siku ambayo sisi wote kwa pamoja tumekuwa na bahati na tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu haijawahi kutokea binadamu yoyote ambaye alishawahi kuwa shabiki wa Simba kushuhudia miaka 90 ya Simba Sports Club. Sisi leo tumeweza kuadhimisha miaka 90 toka klabu yetu kuanzishwa. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Wengi walitamani wafike, lakini sisi tumefika. Simba! Simba! Ahmed Ally amezungumza, semaji letu. Tumezindua Simba Wiki, lakini katika uzinduzi wa Simba Wiki unaambatana kabisa na uzinduzi wa jezi zetu za msimu mpya. Niwahakikishie wana Simba, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa kuwa mmekuwa watu ambao mnaisupport sana klabu yenu. Mmeisupport klabu katika hali zote, kipindi chenye huzuni na kipindi chenye furaha. Hii inaonyesha kwamba ile nguvu moja, lile neno nguvu moja alitokee mdomoni, ila inatokea katika chemchem za mioyo yetu. Simba! Simba! Nguvu moja. Tukiwa na nguvu moja kama hii ambayo imekuwa ikionyeshwa kwa kipindi chote, tunaweza tukafanya jambo lolote, tunaweza tukafanikiwa kwenye jambo lolote. Sasa leo ni siku ambayo tunakuja kuzindua jezi yetu, jezi ambayo tutaenda kuitumia katika msimu mpya wa 2026 na 2027. Najua watu wote wamekuwa na shauku kutaka kujua, je, jezi ya mwaka huu itakuwa bora kushinda ya mwaka jana? Niwahakikishie wana Simba, wapenzi na mashabiki kwamba jezi ya mwaka huu ni moto wa kuotea mbali.
Kweli umetuheshimisha JAYRUTY Baba.
Huu ni jezi ambayo kila mwana Simba ataifurahia pale utakapoishika, utakapoitazama na utakapoivaa. Imezingatia viwango vyote kabisa. Ni jezi ambayo utaivaa wakati wowote na kipindi chochote. Jezi ambayo haitakupa joto, ila itakuwezesha kuivaa muda wowote ukiwa na furaha. Jezi ya mwaka huu kama kawaida ni international brand. International brand. Imetengenezwa na Diadora, kampuni kubwa kabisa ya utengenezaji wa vifaa vya michezo duniani. Hawa ni Waitali ambao wamefanya hii kazi kwa miaka mingi sana. Kwa wana Simba, mnaenda kuvaa kilicho bora kabisa. Jezi ya mwaka huu kwa sababu ni Diadora na ni international brand, lazima iwe na scan code, wanasema ACL. Usije ukanunua jezi bila kuiskani. Kabla hujanunua hakikisha ina skani. Ukiona ina skani, nunua. Simba. Lakini jezi ya kwetu mwaka huu ni jezi ambayo inaenda kuonesha kwamba Simba ni klabu ambayo imetimiza miaka 90 toka kuanzishwa kwake. Ndani ya jezi utaona tumeweka 90 years anniversary, ikionyesha kwamba Simba. Jezi ya mwaka huu tumeenda tofauti kidogo na miaka iliyopita. Miaka iliyopita ilikuwa kila jezi kwa mwana Simba, ili uweze kufurahia utamu wa jezi yako, inakupasa ununue jezi zote ngapi? Ununue jezi zote ngapi? Ni jezi nzuri ambazo zina features nyingi sana ambazo kadri tunavyozidi kuendelea mtaweza kuonyeshwa katika mitandao ya kijamii, mtaweza kuonyeshwa utofauti na kuweza kujua, lakini niwahakikishieni kwamba ni jezi nzuri nzuri kuwahi kutokea Tanzania hii. Asanteni sana.
Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Au tuahirishe? Twende kazi eh? Haya, moja, mbili, kila mtu afungue shuka lake. Wamasai, tunashukuru, naomba mshuke, abaki JAYRUTY na hizo jezi pekee.